Bingwa kwenye dunia hii. Wewe ajabu kukutana na Gigymoney. Gigymoney si ndio kila kitu mwenye nchi yake? Eh? Haujui Gigymoney ni nani kwenye nchi hii? Acha bwana. Gigymoney ndio kila kitu. Kwa hiyo influencer kama lazima nikutane naye. Sawa, ni dada yangu ambaye nampenda, mpambanaji, mpiganaji, msakariziki achoki, mtafutaji achoki, vita vitani Gigymoney. Time yote yupo vita vitani. Yaani unakumwona Gigymoney kaamka ujue tayari yuko vita vitani. Kwa hiyo lazima nimpongeze dada yangu. Nimetoka kuamka nikakutana naye pale kwa Jolijo mshikaji wake. Kenda kujilemba, aweka wigi lake, atoke weekend. Si unajua Gigymoney hana muda. Time yote yuko vita vitani na anaga jambo dogo Gigymoney. Popote utapomuona wewe kaamka hajaamka kwake jambo liko moto. Hivyo mdogo wangu, tukaongea kuongea kidunia. Good night.
Kashauriana nini kimziki?
Vitu vingi tukashauriana. Si mpambanaji. Oya, sasa yule ana makampuni mangapi anachukua hela? Gigymoney ana njaa. Ndio maana hapa nilipokuja na wewe Mbeya, uliniuliza, si nilikuona na dada Gigymoney, nikamwambia Gigymoney hata mkikutana naye kumuoji nyie waandishi wa habari, mmepata hela ya kodi. Gigymoney ana hela. Nisikizeni mimi influencer Dotto Magari. Unajua mimi sikai na mtu mzembe, Gigymoney ana hela afu mtu wa mjini. Nisikizeni mimi, ndio maana anajeuri, ana mdomo, ana hela. Gigymoney ile time ukimwona analindwa na bodi kama huyu. Gigymoney. Sasa mtu wa mchezo.
Tangu mwaliko Ikulu ule, alhamdulillah, sasa Dotto Magari kidogo mama zidi kwa mazuri.
Wewe ndio uliacha ile sehemu ya mama Kizimkazi, mtoto alialikwa sehemu mimi. Wale alikuwa kutoka Mbagala, wale alikuwa kutoka Sinimbi, wale alikuwa watu kutoka Kigulu Nyembe, kila mtu alialikwa pale Ikulu. Sie mimi Dotto Magari, kila mtu.
Kwa wasemaji wewe kipaumbele pale.
Sawa, si influencer watu walikuamini, asofaa kafaa. Sasa leo kama Dotto Magari nimeingia Ikulu, si utarajie na mengine. Ndio unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani, ukihitajika utaitwa, ndio hiyo sasa. Nimeitwa. Wewe ulijua. Wewe ulijua.
Wewe ndo
Msogea huko unarusha mate kaa nyoka, sogea huko.
na
Sogea huko. Sogea huko bwana.
ndio tumefika huko kaka.
Kwani usifikie huko bwana, unanisogelea sana. Kwa sababu kama umenipania habari ya Ikulu, unaona donge? Unaona donge?
Sasa nisikutakie mema.
Ah, nenda wewe basi. Kaalikwe wewe mwandishi wa habari.
Nisikutakie mema.
Kaalikwe. Kwanza pale ukienda kuna wenyewe. Nashangaa unaniojioji ile sehemu ya wenyewe.
Basi nimekutakia mema Dotto.
Umenitakia mema hapo na kikorosho. Uamini.
Mimi na familia.
Haya, sishangae kusikia kwambiwa mkuu wa mkoa.
Sema ulifarijika sana kuona wasanii pale wamesalimiana mbele ya mama. Mama kitu,
Nikwambie kitu, ile sehemu si ya contact. Kila mtu pale yuko raia mwema. Pale umvimbii mtu yoyote. Pale mwenye mji wake tu ndo tunamwangalia Kizimkazi. Na wale wenye makoti meusi wale. Si unajua? Sasa wale ndo walikuwa kwa sehemu yao. Yaani sio wote pale tulikuwa kama wageni waalikwa. Wenyewe ndo wale wenye makoti meusi. Kaa geuka kule, angalia kushoto. Kaa ukishakula nawa muangalie Kizimkazi basi. Oya, sijui mnanielewa. Gilibati. Space sehemu ya mchezo. Pale tulialikwa tu kwa masaa. Pigeni iftari, shukuruni Mungu. Rudini kwenye makazi yenu. Pale hamna mchezo mchezo yu nani nani we. Si unaona hata walonuniana mpeana mikono. Ile sehemu ya watu wengine. Ile haina mambo sio sio. Mkishatoka nje ya pale ndio uanze sasa vyoo vyako. We sijui nyati nani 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 utajua wewe. Pale kwa wenyewe hawataki mchezo.
lakini wewe umefurahia walivyosalimiana.
Lazima nifurahie mimi swala. Ndugu zangu wale, si niko nao kiofisi moja. Wale tena kuniona kila mtu hawaamini. Tulikwambia utakuja. Watu wangu wale mimi. Na walikuwa wananitumia message. Ipo siku utakutana na mama. Na sio kwani kwa mema, kwa kumshangilia mama yetu 2025 mitano tena Mama Samia. Kila kitu Kizimkazi. Na hizi nyie wote mliokaa hapa ni kula za Mheshimiwa Rais. Nyie wote ni kula za Mheshimiwa Mama Samia. Mstake mstake, hizi zote kula zake mama. Wamulika watu waone, hizi zote kula za rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana mama 25 2000 yupo tena. Si unamwona wakati wa mama na mabinzari. Hii hapa. Sasa kwa nini sijidai? Kwa nini sijidai? Sijui.
Bwana, tuko zetu hapa Magari Mjini TZ akiwa anasherehekea mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa kampuni hii. Waingereza wenyewe wanasema first year anniversary. Tumetoka kufutari hapa. Tuko na influencer Dotto Magari, lakini pia Magari mwenyewe yuko hapa Magari Mjini, tuzungumza naye habari zilizokuwa hapa. Bana influencer, kwema?
Asante wadogo zangu, hamjambo. Oe, maiki zenu so Dulla Makabila mnamoji sana, sogeni huko.
Nasema lakini
Salama kabisa. Karibuni sana. Tumefungua kampuni mpya nyingine. Si mpya, ni ile ile. Tumebadilisha jina kutokana na watu wababaifu wengi. Wanawapigiza watu huko, oh, magari sokoni sokoni. Tumeona sasa tujivue sababu lawama nyingi tunapata na si kampuni kubwa na tuko barabarani hapa. Kwa hiyo tunashindwa kujificha. Sawa, tumeamua sasa tubadilishe jina. Sawa. Magari nini? Magari Mjini TZ. Changamka Gilibati, watu wamekuonea sana. Sasa hivi sasa wanakuja kivingine. Sasa hivi sasa upepo wako. Wengi uliwakaribisha, wamefungua ofisi majirani wakakutenga, lakini bado unapambana mjomba. Yaani Mungu yuko naye, ndio maana nasemaga Mungu angekuwa anaonekana, wewe ungekuwa wa mwisho. Kwa hiyo jamani, wateja wetu sasa hivi tuna ofisi ile ile, lakini tumebadilisha logo. Sawa. Tumeona principle hii, naona kidogo tueleweshe wateja wetu na jamii itambue. Hii ni slogan yetu sasa nyingine, Magari Mjini TZ. Sawa. Kwa hiyo wateja mje kama kawaida, tunavunja vunja, tunanunua.
Sawa, Magari Mjini TZ, lakini Gilbert ni yule yule. Tumejivua ile magari sokoni, kila mtu magari sokoni, kila mtu magari sokoni. Hatumtaji mtu, lakini tumekuachieni hilo jina. Sawa? Kwa sababu sisi tunajua maana biashara, tunajua maana upambanaji. Sawa? Lakini tuko pale pale ofisini kwetu, tumebadilisha logo tu Magari Mjini TZ na bwana Gilbert yule yule mmiliki. Sawa bwana.
Bwana Magari, tia neno hapa kwenye kubadilisha jina.
Si tumebadilisha jina kutokana kwamba kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiwatapeli watu, ila kwa sababu mimi Magari Sokoni Sokoni nilikuwa najulikana sana, kwa hiyo tuhuma nyingi zilikuwa zinakuja kwangu. Kwa hiyo nikaamua kubadilisha jina na kuachia jina endelee kutumia. Kwa sababu wamekuwa matapeli wengi sana wanatumia magari sokoni, magari sokoni.
Yaani tajiri hataki kuongea sana. Tumebadilisha logo kutokana na wababaifu wengi. Sawa, si hatutaki kumtaja mtu. Nadhani wenyewe wanavyotuona kwenye mitandao washajijua. Sawa. Kwa hiyo hatutaki kupambana kwa ugomvi. Biashara ziko nyingi na wateja wako wengi. Hata wewe mwandishi wa habari unaweza ukawa mteja wetu wa magari. Magari TZ mjini. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua tubadilishe hii logo. Kwa hiyo sasa wateja hapa ni kuwafafanulia tu. Ofisi yetu iko pale pale, lakini tumebadilisha jina. Magari Mjini TZ. Sawa bwana. Tumelipia kila kitu, maleseni yote, ushuru wote tunalipa TRA. Kwa hiyo mtu asije akatuchezea tena jamani. Hii logo ni ya mwisho. Sawa. Yoyote ataotumia jina hili ujue atatupa utajiri jela miaka 10. Sijui mnanielewa, nikiwa kama balozi Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi. Tumebadilisha lile jina kwa kutaka matatizo, tumejivua. Wengi mlikuwa mnatumia. Mna maneno yenu ndio tulianza wote maisha, kila mtu alianza na mtu maisha, sawa? Lakini sasa kila mtu kashajipata, sawa? Kwa hiyo tumeweka jina letu upya, tumelipia TRA, tumelipia wapi mapato yote. Magari Mjini TZ. Mtu tutomkuta anatumia jina hili, sawa? Ujue katupa utajiri na jela miaka 10. Mkurugenzi unawaambiaje?
Mimi nawaambia ofisi yetu iko pale pale, bado tuko Magomeni Mwembe Chai, nyuma ya Kota Magufuli.
Sawa sawa.
Sasa hizi tunaitwa Magari Mjini TZ kwa sababu sisi ni vijana ambao tumenyoka. Kwa hiyo nawaambia wateja waje kwa wingi, wawekeze, wauze, wavunje vunje, waachane na matapeli jamani.
Sawa sawa.
Sasa hizi ni Magari Mjini TZ. Yeah.
Jamani mje kwa wingi, tunavunja vunja tunanunua. Sawa, hata kama una kitanda kibovu welete, tunavunja vunja. Sawa. Gari lolote tunavunja vunja, liwe gusi liwe fuso, kichwa cha wewe lete hata kichwa cha treni, sisi tunavunja vunja. Gilbert huyu hapa bingwa. Na huyu ndio mwanzilishi wa hii Magomeni Mwembe Chai. Hao wengine wote walifuata. Sawa. Sema kwa sababu mapambano yanaendelea, mganga Mungu mitishamba imani, fukara ashauriki, si bado tupo kwenye game. Sawa. Na watu wote wametokea hapa. Ofisi unaiona, hebu onyesheni ofisi. Unaona hii ofisi? Hao wote mnaona mpaka wanatuharibia majina wametokea hapa. Sawa. Lakini kwa sababu si bado tunaendelea na mapambano, sawa, msakaliziki achoki, Magari Mjini TZ. Sawa. Sasa hii nayo muige afu muone. Twendeni ndani.
Sawa sawa. Sasa Dotto, wewe kwa sababu umetoka zako safarini kidogo, tuambie habari za safari, ndege nini, ulikuwa zako katika mambo yako mazuri nini?
Jamani, nadhani mnanijua ni balozi mkubwa. Juzi nilikuwa nyumbani kwa mama Kizimkazi Dodoma, sawa? Niliitwa kibiashara. Ujue mimi sipandi ndege kutembea kama wengine. Mimi nikipanda ndege tayari malipo yashaingia, benki inatikisika. Sawa. Na kama kawaida yangu napanda ndege za mama Kizimkazi ya Tanzania. Jamani tumsupportini mama ya Tanzania ndo kila kitu. Hata ukiweka chai itikisiki. Sawa, watu walishangaa. Juzi nilikuwa Dodoma saa 12, saa 12 niko kwa mama Kizimkazi nimerudi. Kwa hiyo ndio mambo ya Tanzania hayo. Imenyoka, haina mbambamba. Ndege bora, ndege ya kupewa sifa zote kwa Tanzania. Na bila kusahau tarehe 31 Juni, mwezi wa ngapi? Wa 3 Julai. Tunaenda Dubai, tunaanza safari ya Tanzania. Sawa, mwezi wa 3 mwishoni tarehe 31 tunaanza safari za kwenda Dubai ya Tanzania. Sawa.
Tumekuona huko na video na aliyekuwa mke wake Dr. JJ pale kidogo mnafurahia.
Usiniletee maneno. Maneno hayo siyataki, mwandishi wa habari. Mimi ni influencer, ni balozi, sawa.
Sasa ilikuwa hivi Dotto.
Na yule naye ni influencer mwenzangu.
Kwenye kufanya kazi kwenu pamoja.
Sawa, anatangaza marketing, matangazo yote kama mimi. Kwa hivyo vitu vya kibiashara, tumekutana kwenye biashara, wote tumeajiriwa, tumepiga matangazo yetu, kila mtu kaendelea na maisha yake.
Sahihi kabisa.
Sawa.
By the way, tumekuona kuna msanii Gigymoney mnazungumza pale.
Sasa yule si bingwa kwenye dunia hii. Wewe ajabu kukutana na Gigymoney. Gigymoney si ndio kila kitu mwenye nchi yake? Eh? Haujui Gigymoney ni nani kwenye nchi hii? Acha bwana. Gigymoney ndio kila kitu. Kwa hiyo influencer kama mimi lazima nikutane naye. Sawa, ni dada yangu ambaye nampenda, mpambanaji, mpiganaji, msakaliziki achoki, mtafutaji achoki, vita vitani Gigymoney. Time yote yupo vita vitani. Yaani unakumwona Gigymoney kaamka ujue tayari yuko vita vitani. Kwa hiyo lazima nimpongeze dada yangu. Nimetoka kuamka nikakutana naye pale kwa Jolijo mshikaji wake. Kaenda kujilemba, aweka wigi lake, atoke weekend. Si unajua Gigymoney hana muda. Time yote yuko vita vitani na anaga jambo dogo Gigymoney. Popote utapomuona wewe kaamka hajaamka kwake jambo liko moto. Hivyo mdogo wangu, tukaongea kuongea kidunia. Good night.
Kashauriana nini kimziki?
Vitu vingi tukashauriana. Si mpambanaji. Oya, sasa yule ana makampuni mangapi anachukua hela? Gigymoney ana njaa. Ndio maana hapa nilipokuja na wewe Mbeya, uliniuliza, si nilikuona na dada Gigymoney, nikamwambia Gigymoney hata mkikutana naye kumuoji nyie waandishi wa habari, mmepata hela ya kodi. Gigymoney ana hela. Nisikizeni mimi influencer Dotto Magari. Unajua mimi sikai na mtu mzembe, Gigymoney ana hela afu mtu wa mjini.
Nisikizeni mimi, ndio maana ana jeuri, ana mdomo, ana hela. Gigymoney any time ukimwona analindwa na bodi kama huyu. Gigymoney. Sasa mtu wa mchezo.
Tangu mwaliko Ikulu ule, alhamdulillah, sasa Dotto Magari kidogo mama zidi kwa mazuri.
Wewe ndio uliacha ile sehemu ya mama Kizimkazi, mtoto alialikwa sehemu mimi. Wale alikwa kutoka Mbagala, wale alikwa kutoka Sinimbi, wale alikwa watu kutoka Kigulu Nyembe, kila mtu alialikwa pale Ikulu. Sie mimi Dotto Magari, kila mtu.
Kwa wasemaji wewe kipaumbele pale.
Sawa, si influencer watu walikuamini, asofaa kafaa. Sasa leo kama Dotto Magari nimeingia Ikulu, si utarajie na mengine. Ndio unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani, ukihitajika utaitwa, ndio hiyo sasa. Nimeitwa. Wewe ulijua. Wewe ulijua.
Wewe ndo uli.
Msogea huko narusha mate kaa nyoka, sogea huko.
Na
Sogea huko. Ndio useme sogea. Sogea huko bwana.
tumefika huko kaka.
Kwani usifikie huko bwana, unanisogelea sana. Kwa sababu kama umenipania habari ya Ikulu, unaona donge? Unaona donge?
Sasa nisikutakie mema.
Ah, nenda wewe basi. Kaalikwe wewe mwandishi wa habari.
Nisikutakie mema.
Kaalikwe. Kwanza bado ukienda kuna wenyewe. Nashangaa unaniojioji ile sehemu ya wenyewe.
Basi nimekutakia mema Dotto.
Umenitakia mema hapo na kikorosho.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.